Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu msikilizaji wangu. Katika mfululizo wa siku 10 za maombi, leo ni siku ya 4. Tunaendelea kubarikiwa na masomo mazuri ambayo Mungu wa mbinguni ametamani tujifunze katika siku hizi 10 za maombi. Na leo somo linasema maombi yasiyojibiwa. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Isaya 40 fungu lile la 31. Nasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Rafiki yangu, kungojea ni jambo ambalo wengi wa watu wangeweza kuliwaza kwamba ni jambo baya na si zuri na sio la kufurahisha. Nani anayependa kusubiri? Nani anayependa kusubiri? Lakini kusubiri katika ofisi ya daktari, wakati unamsubiri daktari akupatie huduma. Lakini wengi huwa tunasubiri tukiwa stendi kusubiri basi, likichelewa huwa tunaumia sana mioyoni mwetu. Hali gani ukiwa katika stesheni ya treni, ukiwa unasubiri treni, na wakati ulipofika wa treni hiyo kufika katika stesheni hiyo haikufika kwa wakati, ukasubiri ndani ya masaa mawili matatu, hali gani unaipitia? Lakini rafiki yangu, ninatamani nikuambie, wako rafiki katika Biblia walilazimika kusubiri, na Ibrahimu alilazimika kusubiri miaka 25 ili kupata majibu ya ombi lake. Lakini rafiki yetu Musa naye alingoja kwa miaka 40 ili Mungu aingilie kati. Na Yusufu naye alisubiri akiwa kule utumwani miaka kadhaa, na kisha gerezani alisubiri kwa miaka. Lakini Biblia inatuambia nini? Si mahali pa kufurahisha pa kungojea kuingilia kati kwa Mungu. Kuna mifano mingi ya kusubiri msaada katika Biblia. Lakini japokuwa tunakuwa katika hali ya kungoja, ngoja nikwambie, Message to Young People ukurasa wa 250, kitabu cha Mama White kinasema, kila ombi la dhati hupata majibu. Jibu linaweza lisije katika namna ambayo unaipenda au kwa wakati ambao unalitegemea, lakini linakuja kwa njia na kwa wakati ambao litakidhi mahitaji yako. Maombi unayoyafanya peke yako ukiwa umechoka, ukiwa majaribuni, Mungu anayajibu, sio daima kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa ajili ya masilahi yako. Haleluya. Mungu akubariki rafiki yangu. Unapokuwa ukiomba, subiri wakati wa Mungu ufike. Usikate tamaa, endelea kusubiri. Endelea kusubiri, wakati wa Mungu ni sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi katika maisha yako. Lakini hakuna wakati mzuri. Hakuna wakati mzuri tunapoendelea kumngoja Bwana aweze kurudi mara ya pili. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tuendelee kumuita, tuendelee kumuita Bwana. Tegemeo letu, msaada wetu ni kwake pekee. Omba, omba, omba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni rafiki yangu. Lakini unapoendelea kuomba, amini, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi katika maisha yako. Anaweza kukujibu kwa namna tofauti, lakini anaweza kukupatia yaliyo mahitaji yako mpaka ukashangaa ya kwamba kumbe Mungu amefungua njia kwa namna nyingine. Mungu amefungua njia kwa namna tofauti ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Mungu anakuita rafiki yangu. Mungu anakuita. Mungu anakuita kuomba na kumtafuta yeye. Mungu anakuita kutafuta uwepo wake, lakini mpango wake, lakini kutafuta uongozi wake.
Tafuta kumjua kabla ya kutafuta majibu na msaada. Rafiki yangu, msikilizaji wangu, tafuta kumjua Mungu. Tafuta kumjua Mungu kabla ya kutafuta majibu na msaada. Kisha telekeza juu yake wasiwasi wako wote na ungoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, siku hii nyingine tena ya maombi, ombi lako kuu liwe Bwana aendelee kukunyenyekeza. Bwana aendelee kukupatia subira ya kusubiri. Bwana aendelee kukupatia imani thabiti unapoendelea kungoja. Ibrahimu alisubiri kwa miaka 25 akingoja ahadi ya Mungu itimie katika maisha yake. Endelea kusubiri rafiki yangu, endelea kusubiri. Lakini katika kusubiri huko utakutana na changamoto nyingi, majaribu yasikukatishe tamaa. Subiri wakati wa Mungu ufike. Wakati wa Mungu ni bora zaidi katika maisha yako. Tuombe. Baba mwema, rafiki yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anafuatilia kila siku masomo haya. Siku ya leo tena umeahidi katika somo la leo tuendelee kusubiri, na wakati wako ni sahihi katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, endelea kutupatia moyo thabiti, lakini endelea kutupatia mioyo ya kuendelea kukutegemea wewe tunapoendelea kukungoja uweze kurudi mara ya pili. Mungu wa mbinguni, tunapokuwa katika maombi, endelea kutupatia mioyo ya kusubiri, endelea kutupatia subira. Mungu wa mbinguni, tunaposubiri utimize ahadi zako katika maisha yetu. Mungu, wewe si mwanadamu hata useme uongo, ahadi zako ni za kweli na hakika. Sisi ni watoto wako, tunaomba, kutenda ni mpango wako wewe. Mungu wa mbinguni, fanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Bariki msikilizaji wangu, bariki familia yake, bariki katika mipango yake. Lakini Mungu wa mbinguni, ninamuombea utakaporudi mara ya pili asiweze kukosa katika ufalme wa mbinguni. Asante Yesu kwa sababu utadumu kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini,